Anavunja mlango.
Wewe unashika kwapa la mwanaume kabisa.
Kunyangisha atanijazia watu huyu maskini ya Mungu we, toba.
Alafu mtu hataki kufungua mlango.
Toba Maulana.
Navunja mlango.
Alafu shauti hiyo sio ngeni. Hiyo shauti kama ushuzi hiyo sio ngeni kabisa. Nishawahi kukutana nao huyo mzee, nishamshika bega huyo.
Fumanizi!
Ah, nimekwisha.
Fumanizi! Fumanizi!
Unajua hiyo shauti sio ngeni Bikachala, kwa sababu hiyo shauti iko familia kabisa kwenye kichwa changu.
Fumanizi!
Huyo mzee nilishamkwangua kizazi. Ndio yeye huyo mzee nilishamfyatua kizazi huyo.
Fumanizi!
Ah, kunyangizi. Leo hapa patakuwa padogo hapa.
Fumanizi! Oi, fumanizi! Hebu ngoja kwanza. Dogo, mbona kama hii sura sio ngeni kabisa? Dogo, ni wewe au macho yangu?
Abe.
We dogo, si ndio ulioniibia kizazi wewe? Kwa hiyo umeamua kunipiga dabodabo. Umeniibia kizazi changu, unakuja kuniibia na mke wangu, si ndio?
Asha, Bikachala nitetee hapo. Mwambieni matatizo tu ya kiufundi. Matatizo ya kiufundi gani? Siwezi kukutetea mpuuzi wewe. Yaani kwanza ningejua kwamba wewe ndio tabia yako wewe kijana, nisingekukaribisha hata nyumbani kwangu uingie humo ndani, kwa sababu umeniharibia madangulo, umeharibu kila kona huko mtaani. Kila mwanaume analalamika tu juu yako. Oh, sijui tunashikwa mabega, nyeti zetu zinapotea. Kumbe wewe ndio kazi yako hiyo. Mjinga mkubwa wewe. Leo umekamatika.
Mke wangu, ilikuwa ni fumanizi, tena mchana kweupe, fumanizi iliyonyooka kabisa, lakini mimi naibadilisha, inakuwa sio fumanizi tena, zinakuwa ni shukurani kemkem kwako mke wangu, kwa sababu umeniletea kijana ambaye nilimtafuta kwa muda mrefu sana, kijana ambaye nilikuwa namtafuta kama shilingi ya mkoloni, kijana aliyeniibia kizazi changu. Kijana, oya dogo, nirudishie nyeti yangu tena fasta kabla sijakujazia watu hapo nje na kukusukumia nje wa kubonde ufe. We ni gaidi, mwizi, katili, jizi lililokubui, mshenzi mkubwa we, mwizi wa vizazi huyo.
Mara mia ungekuwa unaiba hata fedha ningekutetea kwake, lakini kwenye vizazi unatuibia utamu. Oh, sitaweza kukutetea kijana. Rudisha nyeti ya mme wangu kwa kweli. Rudisha. Acha mimi uwezo wa kurudisha sina hadi nikaongee na mwenye nayo.
Mwenye nayo nani?
Si mkulu.
Ah, mimi simjui huyo. Mimi ninachojua wewe ndio uliniibia nyeti yangu. Mimi ninachokitaka ni nyeti yangu bwana mdogo. Maswala ya kusema sijui nikaongee na mwenye nayo, na mimi hapa sitaruhusu utoke nje. Sitakuruhusu utoke hata hatua moja kwenda nje, kwa sababu najua ukinitoka hapa wewe ndo nimekupoteza moja kwa moja. Wewe nirudishie nyeti yangu dogo. Nirudishie nyeti yangu, nitajaza watu mundani wakumalize.
Mimi sina uwezo wa kurudisha nyeti. Mbona hutaki kunielewa mzee? Mimi sijakataa kwamba ndio nimekushika nimekuchukulia hiyo nyeti, lakini mimi sina uwezo wa kurudisha hadi nikaongee na mkuu wangu ndo nikabidhi nyeti yako nikurudishie. Janja nyani hiyo. Hatutakuruhusu utoke nje kijana, hautatoka hapa hadi urudishe nyeti ya mme wangu. La umeshinda kurudisha hiyo nyeti, basi tutakutoa nje, lakini tena hautakuwa binadamu wa kawaida, utakuwa mfu, kwa sababu tutaambia watu wakumalize.
Alafu unajua mke wangu hayuko peke yake.
Kumbe
Ndio nakwambia, eti dogo mko wangapi?
wawili, tuko wawili na ndevu mbili za Kiamerika.
Sema ukweli wako. Wako wawili na ndio hivyo hivyo kweli. Jamaa lingine nani zumbe lililomtoa zumbe ndio hilo lenye mindevu miwili imefunga funga. Sasa dogo sikiliza. Sisi mimi nitakukamata. Utanyosha mikono yako juu, nitakutia pingu, nikupeleke kwa mjumbe. Najua wewe ndio utatusaidia kumpata na mwenzako na nyeti zetu zitarudi.
Na mwenzangu nini?
Nyosha mikono juu wewe.
Haya sawa.
Kwanza nitangulize samahani. Samahanini sana vijana kwa kuwa nimewapotezea muda wenu na nimewasumbua pia. Mie nilikuja hapa kwa lengo si la kuleta mchongo wala nini kama tulivyokubaliana, lakini mie nilikuja kuchunguza kwenye hili jengo kama nitamuona kijana ambaye ameniibia nyeti. Mie nyeti yangu imeibiwa mchana kweupe, kijana kaja kanishika bega kaondoka na nyeti yangu. Sasa ndio maana nikaambiwa kuna kijana alikuja pale nyumbani kwangu akaniambia kwamba tumemuona mwizi wa nyeti anaishi kwenye jengo fulani hivi limejifunga funga, jengo la Kiharamia. Ndio nikaja hapa kuchunguza, lakini nilivyoangalia sio ni sura. We bwana siye na huyu mwenzako pia siye. Alafu mjumbe, we kusoma uwezi hata picha uioni. Yaani unavyotuangalia sisi sura zetu hizi, sura za wezi wa nyeti hizi. Yaani tuache kufanya mambo yetu ya msingi, kuiba mabilioni ya fedha, kukaba watu, kuiba benki, tuje tuibie nyeti. Nyeti itatusaidia nini sisi we?
Na sisi hapa tunataka mchongo wetu kama tulivyokubaliana. Umesema kwamba unataka kuingia humu ndani utupe mchongo wa fedha. Sasa Sisi mjumbe tunataka huo mchongo wa fedha. Tunautaka mchongo wetu wa fedha. Tupe mchongo.
Jamani, hebu naomba mnielewe basi, eh? Mie ndio maana nikatanguliza samahani, mnisamehe kwa usumbufu, kwa sababu kilichonileta mie ni kuchunguza tu kuona kama huyo bwana aloniibia nyeti yupo humu ndani, lakini kusema kweli huyo kijana humu hayumo, si nyie wala si kati yenu nyie, hakuna hata ambaye ninamuhisi humu kwamba anaweza kufanya upumbavu kama huo. Ndio maana naomba mnisamehe, halafu kisha mniruhusu mnifungulie mlango nitoke nje. Ah, kutoka nje uongo mzee wetu, si ndio Kobero?
Ndiyo, kutoka nje hivi hivi tu inakuwa dharau hizo. Hizo dharau sasa haiwezekani. Atuachie mchongo, kama imeshindikana kutupa mchongo basi atuachie mtonyo wowote tu, atuachie hela. Sisi tutamruhusu atoke nje, la sivyo hatatoka humu. Mjumbe, hutatoka humu. Wewe si unalalamika umeibiwa kizazi, kimeyeyuka. Sasa sisi tutakata hata hicho kipisi kilichobaki. Na tuko serious mjumbe, sio utani ujue.
Sawa, nimewaelewa kijana, mambo yasiwe mengi tukaonyeshana ukulanina hapa. Ipo hivi, mie nitawapa hiyo kazi mnayoitaka. Mnitafutie huyo kijana ambaye ameniibia nyeti. Kijana huyo ana ndevu mbili hivi kazifunga funga, halafu ana upara mweusi Black America hivi fulani, halafu halipendi kuvaa shati, linatembea tumbo wazi. Naomba munitafutie huyo kijana kwa shilingi 500,000.
500,000 sio ukweli mjumbe. Sisi madili yetu yanaanzia milioni 1. Kama utatoa milioni 1 ni sawa. Tukutafutia huyo kijana, tunakuhakikishia hadi jioni ya siku ya leo atakuwa amepatikana na tutamleta sisi wenyewe nyumbani kwako.
Ni sawa, nitalipa hiyo milioni 1. Kijana atafutwe aletwe. Mimi nitalipa hiyo pesa baada ya kijana kuletwa nyumbani. Vijana mbona wamepotelea mitini? Au kuna shida nini? Iya. Unaonekana ni wazembe sana. Sidhani kama watafanikiwa. Nimewachomesha. Nadhani kuna tatizo limetokea. Si kawaida. Vijana huwa wana tabia ya kunitembelea kila baada ya siku moja, wananiletea nyeti mpya. Lakini sasa naona siku ya pili hii imekwenda. Hawajaja. Mafungu yao ya. Ehe, Bwana Kombo, naona umeniletea kijana mpya. Vipi, kuna shida?
Mjumbe, huyu kijana kwanza nimemfumania na mke wangu. Nimemfumania na mke wangu chumbani kwangu. Hayo yote nimesahau, potelea pwete. Lakini la msingi na la maana lilofanya nimlete hapa kwako, huyu kijana ndio yule ambaye alinishikaga mkono na nyeti yangu ikayeyuka. Na nilikuwa namuuliza mko wangapi, akasema yuko yeye na kijana mwenzake mwingine ambaye ana mandevu mawili ameyafunga funga, ambaye wewe ndio umenieleza kwamba naye alikushika bega na nyeti ikaondoka.
Safi sana Bwana Kombo, umefanya jambo la maana sana. Tena hapa sijui pongezi nimpe nani Bi Kachala, maana isingekuwa fumanizi hii sijui kama tungempata huyu kijana. Safi sana. Sasa we bwana mdogo ye, kuna nina utatusaidia kumpata bedui mwenzako kwa hali yoyote ile, na hatutaruhusu utoke hapa. Najua mawasiliano yake unayo, kama mnafanya kazi moja najua mtakuwa mnawasiliana. Sasa utamuita mwenzako aje hapa, halafu mturudishie nyeti zetu.
Utampigia simu umwambie aje haraka sana, umtumie location afike hapa ndani haraka iwezekanavyo. Mwambie umepata dharura na huwezi kulitatua hili tatizo bila yeye, aje upesi, na kama utashindwa kufanya hivyo, basi sisi tutachukua sheria mkononi.
Na sidhani kama kuna muda wa kubinuka binuka kama umevimbilwa kijana. Huo muda hatuna siye. Piga simu hiyo, muite huyo mwenzako ndevu mbili aje hapa mturudishie nyeti zetu. Na kama hili zoezi litashindikana, basi siye tutapotezea hizo nyeti potelea pwete, lakini nyie tutahakikisha mnatoweka katika ulimwengu huu wa dunia. Mwakufa leo hapa. Mpige simu huyo.
Halo.
Oya, vipi?
Wapi hiyo mwanangu Kitundu?
Mimi bado niko mtaani, kuna shida?
Sasa hebu ingia kwenye WhatsApp yako hapo utaona kuna live location nimekutumia mahali nilipo, njoo basi chapo.
Ndio nimekuuliza kuna shida?
Njoo, kuna mchongo fulani wa hela nyingi sana.
Mchongo wa hela unaongea kiunyonge.
Sasa mchongo wenyewe naongeaje kwa furaha wakati mchongo wenyewe mchongo wa hela nyingi. We njoo kwanza, njoo.
Lazima umekamatwa.
Njoo basi chapu. Haya poa, nakusubiri. Changamka.
Na kabla hajafika hapa nyumbani rafiki yako, we uanze kutabana kabisa mapema. Uanze kunirudishia nyeti yangu, maana wewe ndio ulichukua ya kwangu, si ndio? Anza kutabana nyeti yangu irudi.
Sasa hizo haraka kombo si nzuri. We tulia, huyo kijana mwingine afike. Wakija kutabana hapa watatabana kwa pamoja, na kama zinarudi zinarudi zote kwa pamoja. Yangu yarudi na yako yarudi, sio tena mwenzangu we ya kwako irudi hapa mapema, mara ghafla huyo kijana mwingine kapotea, hajaamua kuja, ya kwangu ipotee mazima. Yaani kama kuondoka ziondoke zote, kuliko we mwenzangu yarudi ya kwangu haijarudi. Subiri huyo kijana kwanza afike hapa.
Alafu unakumbuka mzee, nilikwambia kwamba nyeti tumemkabidhi mwenye nazo. Kwa hiyo itakuwa ni process kidogo, sababu itabidi tumuombe tena mkulu wetu huko ili arudishe zile nyeti tuwakabidhi. Ila sasa sisi wenyewe hatuwezi kurudisha bila kufanya mawasiliano na mkulu wetu.
Hiyo sio kazi yetu sasa sisi, hiyo ni kazi yenu. Sisi tunachotaka nyeti zetu zirudi, na tushakwambia dogo, na ahadi ni deni. Tumekwambia hivi, kama itashindikana leo kurudisha nyeti zetu hapa, yani nyie basi tutabadilishana majengo ya serikali. Nyie mtaenda mochwari, mtakufa, tutachukua sheria mkononi, na sisi ni bora hata twende jela kuliko kukaa hivi na video goli. Hiyo swala haiwezekani.
Ni yeye huyo kashafika eh? Sasa wewe kijana utakiwa kuongea, mwambie kwamba karibu, ingia ingia ndani.
Sio hapa nini? Mbona location inaonyesha? Ndio hapa, ingia mjomba, mlango uko wazi. We ingia tu. Zama ndina. Shajichanganya, umeingia kwenye mtego kirahisi.
Shemto, sasa mbona huku tena mwanangu wewe? Hivi una akili timamu kweli? Huyu mzee mimi namjua mwanangu ni sharibu mzee, mbona umenitia huku kwenye moto? I say, bwana mdogo Fadhili huko nje.
Hey, babu.
Hebu funga huo mlango kwa nje huo ngingingi.
Tayari.
Swadakta, kumbe uko faster eh?
Shemtoi, nijibu basi mwanangu, kwa hiyo umeamua kunichomesha mahindi.
We kijana, hebu tuliza munkari, usijifanye una mashetani eh. Si wenyewe tumevurugwa zaidi yako, umetuchanganya sana ujue wewe. Waswahili wanasema kwamba za mwizi 40, sasa zako zishafika mwenda wazimu we. Sasa nakwambiaje? Sie hatutaki kingine chochote kutoka kwako. Tunachohitaji ni nyeti yangu, mrejeshe nyeti yangu mie haraka iwezekanavyo.
Aisee, mjomba Kitundu, hakuna muda wa kulaumiana tena. Hapa cha msingi tufanye namna yoyote ile tuwasaidie wazee wapate yani haki yao. La sivyo tunapotea, kwa sababu kwanza wazee wamefanya busara kubwa sana. Ingekuwa watu wengine wangi tupigie tu kelele, watutelekezee kwa watu, watubonde tufe, lakini wao wametuita kama hivi sehemu tulivu, wanachohitaji ni nyeti zao. Kwa hapa cha msingi tuwasiliane na mkulu, tumwambie atupe zile nyeti tuwarejeshe.
Sasa swali ni kwamba je, atakubali?
Lazima akubali tu nyeti za kwetu.
Sasa kwa nini asikubali nyeti zake?
Tumlazimishe akubali.
Msiseme tu atakubali sijui nini na nini, atakubali. Sawa, mpigie namba yake, si unayo? Mpigie mganga mjomba Nchumali, mwambie kwamba si tumekamatwa na watu wanataka nyeti zao, la sivyo wanatumaliza. Hebu piga simu hiyo haraka kijana, kwa huyo mkulu wenu tupate nyeti zetu. Na niwaambie kijana, hii ndio nafasi yenu ya mwisho ya kusurvive. Ikishindikana basi mie nawaambia kabisa tunawamaliza. Hatuna subara heri katika hilo, tunawamaliza kabisa.
Naita kapoke. Alo mkulu. Mkulu samahani sana. Haujatuona siku mbili hizi. Sasa kuna changamoto imetokea mkulu, nini sisi tumekamatwa, alafu watu wametuzingira, wamesema hey, aturudishe nyeti au atuue. Sasa tuchague lipi hapa? Mkuu we acha, hebu kuwa serious basi. Sisi tufe kwa sababu ya nyeti hizo bana, hebu rudisha hizo nyeti bwana, tuwarudishie wenyewe. Mkulu.
Siwezi kurudisha nyeti kijana, kama mnakufa kufeni.
Sasa umeona sasa niliwaambia mimi hawezi kukubali kirahisi huyo kurudisha.
Yaani yuko tayari nyinyi tuwaue nyeti. Jinga kweli huyu. Hivi kumbe naye huyo mkulu anakaukulani na fulani hivi. We mkulu wewe. Hivi una akili timamu kweli wewe? Sasa vipi ung'ang'anie na nyeti zetu? Za nini wewe? Wewe huna kizazi wewe. Sasa hebu sikilizeni vijana. Si mnafahamu anapoishi huyu bwana? Maana jeuri kweli kweli huyu. Si mnapafahamu vizuri?
Tunapajua kwake
Sasa nataka mtupeleke na hatutakwenda peke yetu. Mkulu sikia, tunakuja na wananchi wote kedekede na marungu na mapanga, tuone kama hiyo nyeti utarudisha ama hurudishi. Na tutakuja kuchoma laana yote ambayo unaitembeza huko kijijini kwako mwenda wazimu. Twaja. Tuje tusije.
Shenzi time wewe.
Na akirudisha hizo nyeti, vijana tutawafungulia kesi ya usumbufu. Mmetusumbua sana wenda wazimu nyie.
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.